Kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya amesimamisha. Naomba watu ya nyumbani mkubali tuchukue kura, tufukuze Kasongo aende nyumbani. Mtachukua? Na mimi nataka kutoa ahadi nikiwa hapa nyumbani ya kwamba nikipata nafasi nikuwe rais ya Jamhuri ya Kenya nitafanya maneno saba. Ya kwanza, Rais Riggy G atarudisha masomo bila malipo ya shule za msingi ambaye tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Harambee! Ya pili, masomo bila malipo ya shule ya Day Secondary School tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, Riggy G atalegeza. Ya tatu, mambo ya Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, ya akina mama wetu wapate watoto bila kusumbuliwa, Riggy G atalegeza. Mambo ya nne, ukulima ya kahawa, majani chai na maziwa, Riggy G ataweka guaranteed minimum return. Tuelewane kabla hujaleta kahawa factory, pesa yako ni ngapi, ndio kila mtu ajue. Mambo ya tano, wafanyikazi wote wa serikali na wale wa kibinafsi wakiwemo hao police officers, payslip yao imehangaishwa na Kasongo. Ameweka kodi ambaye haieleweki, kodi ambaye haina haja. Hao maofficers na wengine payslip yao imekwisha. I'll restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing levy nitaipiga marufuku, kila mtu akajenge nyumba kwake kulingana na uwezo wake, si ndio? Si ndio? Pia serikali ya Riggy G haitakubali kukeuka sheria, kukubalia mambo ya abduction na extrajudicial killing. Watoto wa Gen Z walitekwa nyara wakauawa. Wale maafisa wote ya polisi ya DCI na wale ya NIS ambayo waliua watoto ya Gen Z wote watakamatwa na kupelekwa kotini wakajibu mashtaka ya mauaji. Harambee! Harambee! Siku ya Jumanne nilikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, mliona? Mliona? Huyu Kasongo na watu yake wanalia kama panya. Amekuwa pale kanisani leo, ate analia, ate Uhuru Kenyatta amekutana na ndugu yake mdogo Riggy G. Ate Rais Uhuru Kenyatta alituambia, alikuwa ametuambia tukimchagua tutahangaika. Ukweli ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alituambia mkichagua Ruto hii nchi itakwisha. Yale matamshi Uhuru Kenyatta alitoa imekuwa ya ukweli. Ni ukweli ama ni uongo? Na Rais Kenyatta tukiwa pale Kirinyaga ametuambia, mimi nilikuwa nimemwambia huyu Ruto ni mwizi, atapora mali ya Kenya, ataua watoto, hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tukakataa kusikiza Uhuru.